Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa darasa so hii kidogo kumrazi nimekosewa hapa. Hii ni darasa la sita. Naam. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili ni kwa darasa la sita, na mada ambayo tutaisoma ni kubaini hoja katika majadiliano. Kwa kubaini hoja katika majadiliano, na hii ni mada ya 19. Utangulizi. Utangulizi utajifunza namna ya kubaini na kuchambua hoja kuu zilizotolewa katika majadiliano. Kwa utaweza kusikiliza majadiliano yale. Je, unaweza kubaini hoja kuu? Hiyo ni hoja msingi. Lakini pia kwenye kufikiri hapa kwenye kufikiri hapa sasa utajaribu yale mambo ambayo ni ya msingi kabisa yanayopaswa kufikiriwa katika mada yetu hii hapa. Na kitu ambacho tutaanza, ulishawahi kuhudhuria mdahalo wowote? Hii mdahalo ni nini? Ushafahamu mdahalo ni nini? Ushawahi kuhudhuria mdahalo wowote ule? Jambo lingine, mdahalo huo ulihusu nini? Kitu cha tatu, mambo gani ulijifunza au uliojifunza katika huo mdahalo? Tunaanza na mjadala au mdahalo. Ukisema mjadala au mdahalo ni kitu kimoja. Kwamba tunaposema mdahalo ni malumbano ya hoja yanayohusisha pande mbili kuhusu mada fulani. Kwa hiyo unaposema mdahalo ni malumbano ya hoja ambayo inahusisha pande mbili au zaidi. Mfano, tunaweza tukasema kwamba mwalimu ni bora kuliko daktari. Sasa hapa tukatengeneza makundi mawili, ambapo sasa kundi hili watajaribu kuonyesha umuhimu wa mwalimu na kundi hili sasa wakajaribu kuonyesha nini? Umuhimu wa madaktari. Na kila kundi watakuwa wanatoa sasa umuhimu, hoja zile kwenye umuhimu. Kwa sasa hiyo ndo tunazungumzia nini? Huo ndo mdahalo. Unakuwa unahusisha pande mbili, ambazo hizo pande mbili sasa kila watu huwa wanatetea upande wao kwa kutumia hoja madhubuti kabisa juu ya umuhimu au faida zinazotokana na huo upande wao. Na hoja sasa tutajaribu kuangalia kwenye mambo ya hoja. Hoja ni mawazo makuu yanayotawala katika mjadala. Hoja sasa, kwa mfano mtu akazungumza kwamba walimu ni chanzo cha upatikanaji hata wao madaktari, lakini madaktari hawawasaidii, sio chanzo cha upatikanaji wa walimu. Maanake hii ni hoja hapo kwamba kumbe walimu ni chanzo cha upatikanaji wa hao madaktari, au wanawaoka au wanawaandaa hawa madaktari. Maanake hiyo ni wazo hilo, na ndio maana tunasema hoja ni mawazo makuu yanayotawala katika mjadala, kwamba yale mawazo kwamba kuna hili, mwingine akasema hivi, mwingine akasema hivi, mwingine akasema hivi, yale ndo mawazo, yale ndo nini, hizo ndi hoja. Lakini pia tunakuja mjadala au majadiliano ya hoja. Jinsi ya kubaini hoja katika mjadala. Je, hivi ili kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili kuweza kubaini hizo hoja katika huo mjadala au mdahalo? Kitu cha kwanza, kutambua mada kuu katika mjadala husika, kwamba ufahamu mada kuu ni ipi, kama hapa tulivyosema. Kuwezekana mada ikawa shule za bweni ni bora kuliko shule za kutwa. Maanake hapo ukishabaini, ukishajua nini maana ya shule za bweni na nini, au shule za bweni ni zipi na shule za kutwa ni zipi, maanake wewe tayari ushafanyaje?
Ushajua, ushatambua mada ya mdahalo huo. Kwa hiyo ukitaka ufanye mjadala au majadiliano ya hoja, lazima kwanza uelewe mada husika. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kubaini mawazo madogo madogo ya kila mzungumzaji kisha kuyachambua, kwamba kila mmoja anapotoa hoja yake, ili hata uweze kumuuliza swali, lazima uhakikishe kwamba unafanyaje, unamuuliza maswali au unabaini au mawazo madogo madogo ambayo atakapokuwa anazungumza hoja zake ndio utakuwa unaweza kung'amua hizo hoja zake. Mfano wa hoja hapa, mfano wa mada mbalimbali za majadiliano. Kwa hiyo inawezekana hiyo mada ikahusiana na mambo ya elimu, au ikazungumzia mambo ya afya, au ikazungumzia mambo ya umaskini, utamaduni, ajali za barabarani na kadhalika. Kwa maana hapo unaweza ukachukua hapo kwa mfano weka ajali za barabarani huwa zinasababishwa na nani? Zinasababishwa na mamlaka ya usalama barabarani au zinasababishwa na watumiaji wa barabara? Maanake mkatengeneza kila watu upande wao wakawa wanatoa hoja sasa ambazo zinajaribu jinsi gani mamlaka husika inavyofanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba hizi ajali za barabarani hazijitokezi, lakini na kueleza makosa ambayo yanafanywa na watumiaji wa barabara. Au na hao ambao watakubali watakuwa na upande wa wale ambao watakubali kwamba ajali zinasababishwa na mamlaka husika kuhusiana na swala zima la usalama barabarani, watatoa hoja zao wao kama wao, majukumu ambayo wanayafanya na kujaribu kueleza mapungufu ambayo yanafanywa na hawa watumiaji wa barabara. Kwa hapa tutazungumzia, inawezekana ukazungumzia mambo ya elimu, ukazungumzia mambo ya afya, umaskini na kadhalika. Hizi ni miongoni mwa mada ambazo tunaweza tukaziweka pale tukajaribu kufanya malumbano ya hoja au mjadala. Unalinganisha sasa, je, ushawahi kushuhudia mjadala wowote ule? Je, mjadala huo ulikuwa na hoja gani za msingi? Kwamba kama ulishawahi kuhudhuria mjadala fulani, nafikiri itakuwa ulikinai, ulipata hoja nyingi sana ambazo zinazungumzia au ambazo zilikuwa zinaibuliwa au zinazungumzwa na wazungumzaji tofauti tofauti kwenye huo mdahalo. Na je, hizo hoja zilikuwa za msingi au hazikuwa za msingi? Kwa sababu tatizo sio hoja tu. Je, hoja hizo ni za msingi? Na tunaposema hoja za msingi zina ukweli, zimethibitishwa kwa kutumia mifano na kadhalika. Na baada ya hapo sasa, sikiliza kwa umakini mjadala nitakaosimulia, kisha bainisha hoja za msingi za pande zote mbili. Na hapa sasa nitakusimulia walau dakika moja tu kwamba siku moja wanafunzi wa darasa la sita walifanya mjadala. Utanisikiliza kwa makini hii nitakachokizungumza, alafu utajibu hili swali. Siku moja wanafunzi wa darasa la sita walitengeneza mjadala au walifanya mjadala, na huo mjadala uligawanyika. Huku ulikuwa na wazungumzaji watoa mada walikuwa huku ni watatu na huku watatu, na wa upande mmoja walikuwa wanajaribu na mada kuu ambayo alikuwa anazungumzia ni kutaka Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia mpaka ngazi za elimu ya juu, na wengine wakasema kwamba hapana, Kiswahili inabidi kiishie tu shule ya msingi, kisifundishwe na au isitumie kama lugha ya kufundishia mpaka kwa elimu za juu. Manake elimu ya juu iendelee kutumika tu Kiingereza kama lugha ya ufundishaji na ujifunzaji. Na hawa ambao walikuwa wanakubali, walikuwa wanataka Kiswahili kitumike, walikuwa wanatoa hoja nyingi sana. Miongoni mwa hoja ambazo walikuwa wanazisema, mzungumzaji mmoja alisema kwamba miongoni mwa hoja ambazo walitoa kwa upande wao, walisema kwamba Kiswahili kwanza ni lugha ambayo inaeleza utamaduni wa Tanzania. Lakini swala la pili, Kiswahili sasa hivi ni lugha ya kimataifa, kwa maana imekuwa ikitumika kwenye baadhi ya mikutano ya kimataifa. Lakini hoja ya tatu ambao waliitoa hawa ambao walikuwa wanataka Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia, walisema kwamba lugha ya Kiswahili tutaitangaza kiulimwengu mzima.
Hizo ni baadhi ya hoja ambazo zilitolewa na hawa wazungumzaji wa upande ambao walikuwa wanataka Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia kwa ngazi zote za elimu hapa nchini. Lakini hawa wengine upande mwingine ambao walikuwa wanataka Kiswahili kisitumike, kwa maana kwamba Kiingereza kiendelee tu kutumika, walitoa hoja nyingi sana. Miongoni mwa hizo hoja ambazo walizitoa walisema kwamba Kiingereza kwanza ni lugha kongwe. Lakini hoja ya pili wakasema kwamba Kiingereza ni lugha ya kimataifa. Hoja nyingine ambayo walizungumza walisema kwamba Kiingereza kitawasaidia Watanzania ambao watasoma kupata fursa za ajira kwenye nafasi, kwenye ngazi za kimataifa. Lakini pia hoja nyingine ambayo walisema kwamba Kiswahili kina uhaba wa maandiko mbalimbali. Lakini hoja nyingine ambayo ilitoa hawa walisema kwamba Kiswahili kina msamiati mchache, kwa maana kuna baadhi ya maneno ambayo yapo kwenye lugha za kigeni hayapo kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo itakuwa changamoto sana kama kitateuliwa Kiswahili kuwa kama lugha ya kufundishia kwa ngazi au mpaka kwa elimu za juu. Na hatimaye sasa hawa ambao walisema kwamba Kiswahili ni lugha nzuri wa kufundishia walishinda, walitoa hoja nyingi. Mimi nimetoa tu hoja chache, lakini walitoa hoja nyingi. Hawa walitoa hoja zao ambao walikuwa wanataka Kiingereza, lakini sasa hoja zao zikawa zinapingwa na kuulizwa maswali tofauti tofauti. Kwa hiyo zikapungua zikapungua mpaka hawa Kiswahili wakashinda na mjadala ukaishia hapo. Sasa kutumia hii ninayokusimulia sasa utajibu maswali kutokana na utajibu maswali au zoezi hili lifuatayo. Sikiliza, maana ushasikiliza tayari kwa umakini mjadala nitakaokusimulia, kisha utaanzia hapa. Sasa hivi sasa bainisha hoja za msingi za pande zote mbili, za wale ambao walikuwa wanataka Kiswahili na za wale ambao walikuwa wanataka Kiingereza. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.
Purchase your tracks today.